Karibu sana katika maombi ya leo. Maombi ya leo ni maombi ya kulindwa na mabaya. Maombi ya kulindwa na mabaya. Yako mabaya ambayo tunatembea hatujui watu wanatuwazia nini, watu wanatutakia nini, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vimetengenezwa ubaya. Kuna watu ambao wanatengenezewa ubaya, lakini Mungu ni mwaminifu na wa haki, yeye hutuondolea wabaya. Kuna wabaya wako kazini ambao wamejipanga kabisa kuondoa katika nafasi yako, na wengine wafanyabiashara kabisa. Kuna adui zako wanatamani kwamba usifanye kabisa biashara katika hilo eneo, lakini nataka tu nikwambie, Mungu huwa anatulinda na mabaya yote, anatulinda kabisa na mabaya. Wako wabaya wanadamu, wako wabaya wanadamu ni watu ambao wana tabia kama zetu sisi wenyewe, lakini kuna wabaya wachawi ambao hawataki kabisa maisha yako yaendelee, watoto wako wasome, watoto wako waolewe. Hao ni wabaya, lakini nakuombea katika siku ya leo, kila mabaya hayatafanikiwa katika maisha yako. Kama ni uchawi, ubaya, uchawi hautafanikiwa. Watoto wako watasoma vizuri na watoto wako wataolewa tu, na Mungu atanyosha mkono wake, wala usijali. Ndio maana katika kitabu chetu cha Zaburi 121 mstari wa 7 anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Wow, Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Ni jambo la baraka sana. Mungu ameahidi kwa kinywa chake katika kitabu cha Zaburi ya kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote. Kumbe Mungu anajua yako mabaya, yako mabaya ambayo umefanyiwa, yako mabaya kazini, yako mabaya shuleni, watu wabaya wamekutengenezea, lakini Mungu ameahidi kwamba hatakulinda na mabaya yote, atakulinda na nafsi yako. Lakini Bwana anasema atakulinda utokapo na uingiapo. Oh, kumbe unapotoka unahitaji maombi ya ulinzi, na unaporudi kutoka kazini katika biashara unahitaji maombi ya ulinzi. Sema, e Bwana Yesu, niko hapa Bwana, nahitaji ulinzi wako kwenye kazi yangu nayofanya, watoto wangu, kwenye nyumba yangu, na mwaga damu ya Yesu kwenye kila eneo la eneo langu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Raba baba baba rata raba baba reta raba babu rita rabu. Kila wabaya kwenye maisha yako ninawaondoa. Kila wabaya kwenye biashara yako, kwenye kazi yako ninawaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mfalme hai. Kila mbaya mwanadamu aliyejipanga kuharibu maisha yako, kila wabaya kwenye ndoa yako ambao wamehakikisha wanataka kuhakikisha kwamba ndoa yako imeharibika, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mbaya aliyekuja kwa kisogo, kwa damu ya Yesu Kristo mfalme, ninamuondoa kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Mungu anasema atakulinda utokapo. Oh, ulinzi wa Mungu ukawe juu yako wewe unapotoka na urudipo nyumbani kwako, ulinzi ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kama upo kazini, ninatamka neno la baraka. Mungu atakulinda kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mabaya atakayokupata. Ajali waliokutegea ninaziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote walichopanga kazini, chochote walichokutengenezea mwanamke, ninakikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Rapa sitirita ya rama sitirita rama mama. Ninatangaza kulindwa kwako kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, chakula unachokula kikalindwe, maji unayooga yakalindwe katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Ninaachilia ulinzi kwa damu ya Yesu. Ninaachilia ulinzi katika jina la Yesu. Ninaachilia ulinzi kwa damu ya Yesu kwenye kila eneo kwa damu ya Yesu Kristo mfalme. Yeye akulindaye hawezi kusinzia. Ninaamurisha Mungu malaika wa ulinzi kwenye kila idara. Ninaamrisha malaika wakamlinde msikilizaji wangu huyu, wakamlinde kwenye kila eneo analofanyia kazi. Kwa raba baba baba, ninasambaratisha kila wabaya kwenye uchumi wake. Ninasambaratisha kila wabaya kwenye miradi yake. Ninasambaratisha kila wabaya kwenye kila angels, Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ripo sataramashata yarama sete, ninashambulia kwa damu ya Yesu. Ninashambulia walinzi wote wa wabaya, kila aliyetumwa kukuharibu, kila aliyetumwa kuharibu biashara yako, kila aliyetumwa kuharibu watoto wako, ninamsambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninamsambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninamsambaratisha kwa damu ya Yesu. Yoyote aliyetumwa kuharibu maisha yako, yoyote aliyetumwa kuharibu kazi yako, yoyote aliyetumwa kuharibu ndoa yako, ninamsambaratisha katika siku ya leo. Ninamsambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninamsambaratisha kwa damu ya Yesu. Hakuna kitu chochote kitakachotokea, hakuna maradhi, hakuna magonjwa yoyote yatakayotokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninazungumza na kila adui wa maisha yako kwamba Mungu ameahidi atakulinda, atakulinda utokapo, atakulinda uingiapo. Pokea katika jina la Yesu, pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tauni isikaribie hema yako, magonjwa asikaribie kwenye mji wako. Chuma ulete na watu wabaya waone moto wanapokusogelea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa jina langu naitwa B.A Laurent. Unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ya Vodacom 0765915604. Na Mungu atakubariki sana. Umelindwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.